Maclo.
Sam, ukimzungumzia John Dilinga, yeye amesema kwamba ameanza kuifahamu IPP kwa muda mrefu akingali kijana mdogo, lakini mimi nikiwa shule nilikuwa namsikiliza John Dilinga. Kwa hiyo unaona mambo jinsi ambavyo yamekuwa makubwa mapana katika kampuni hii ya IPP. Tunaye Hoistem hapa.
Yes, tuko na Hoistem, ni Miss Tanzania 1999, lakini pia ni Miss Millennium, as in mrembo wa Millennium mwaka 1999, lakini pia ni mwanaharakati ambaye ameweza kufanya juhudi nyingi sana za kusaidia wale watu ambao wanahitaji msaada au wale watu ambao wanahitaji sauti wapate nafasi ya kupaza sauti zao ili wapate misaada kupitia vipindi tofauti vya televisheni.
Lakini tukirudi ndani sasa kanisani hapo tunaona kwamba shughuli za utoaji heshima ya mwisho kwa wanafamilia zikiendelea, watoto wa marehemu wakiwa wamesimama pale mbele ya mwili wa baba yao Daktari ReginaldMengi, wadogo pamoja na wakubwa. Lakini tunamwona mke wa marehemu pia akiwa hapo mbele ya jeneza wakitoa heshima zao za mwisho. Ama kwa hakika si kitu rahisi kwa mtoto kupoteza mzazi, si kitu rahisi kwa mke kupoteza mume, kupoteza mpendwa, mtu wa karibu yako, si kitu chepesi sana katika haya maisha. Unaweza ukatazama watoto hawa bebi na ukahisi kwamba labda hawaelewi, lakini ukiangalia usoni unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo picha hii itabaki kwa maisha yao yote.
Naam.
Lakini pembeni yuko Bi Regina hapo.
Ni karibu hapo ni ReginaldMengi hapo, mkurugenzi wa East Africa TV, East Africa Radio, na mjombake baba mdogo ambaye ni Benjamin Mengi ambaye ndo amebaki kabisa kwenye familia ya watoto saba, ndo amebaki wa mwisho. Pembeni amevaa miwani ni Abdiel Mengi ambaye ndio